Tatu za jana tumelipa. We are Young Africans. We are Young Africans. We are Young Africans. Tatu kudadadeki. Hii ndo Yanga kukunye. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Hatupoi mpaka semifinali. Bumbavu. Ha. Woo! Woo, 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 woo. Ah, Yanga Afrika we, Yanga Afrika. Nilichelewa wapi mie? Ah, Yanga Afrika. Hizo kuku ahead.
Ni baada tu ya ushindi mnono wa Young Africans ambao umetoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Yanga akiibuka na ushindi wa mabao 3-1 pekee la TP Englebert Mazembe, na ni full time Yanga anapata ushindi wa mabao 3-1 pekee. Huyu ni Haji Sunday Manara ambaye anaonyesha furaha yake hadharani baada ya mechi hiyo kumalizika, huku akionekana kutoa baadhi ya maneno kama ya kejeli akisema tatu kuku nyinyi. Yote hii ni katika kuonyesha furaha yake baada ya kumalizika kwa mechi hii ya Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Yanga wanaibuka na ushindi na mama aliahidi kila goli moja ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo Yanga ana donge nono la shilingi milioni 15. Tuambie wewe kama mwana Yanga, matokeo haya umeyapokea kwa furaha ya aina gani kupitia comment hapo chini. Hii ni Bongo News TV. Jina langu ni mtaalamu Jedeziza Ali Shentembo. Ni furaha kwa wananchi, ni furaha kwa Tanzania kwa ujumla, ni furaha kwa wana wa Jangwani baada ya ushindi huu wa mabao 3-1. Nikumbushe tu bao la kwanza akiweka Kenneth Musonda, akaja kuweka msumari wa pili with Zanzibar Finest Mudathir Yahya Abbas, wakati msumari wa tatu ukiweka kimiani na mchezaji Tuisila Kisinda, mwite TK Master. Tuachie maoni kupitia comments. Matokeo haya leo ya Young Africans umeyapokeaje? Hii ni Bongo News TV, usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.